Karibu katika kituo cha mafuta cha State Oil, tunapatikana nchi nzima. Karibu tukuhudumie. Huduma yetu inapatikana masaa 24. Unaweza ukafanya malipo kwa njia mbili. Njia ya kwanza kwa kutumia kadi na njia nyingine ya pili unaweza ukalipa cash hapo hapo.
Hello, what's up everybody? Karibu sana kwenye AyoTV Entertainment and of course I go by the name Binah Kasembo. E bana, ukiongelea kuhusiana na upande wa fashion, kila mtu ana staili yake ya kujiweka kipekee ili aweze kuonekana mbele za watu. Inaweza ikawa muonekano wa kuvaa, muonekano wa kutembea au muonekano wa kuongea au muonekano pia wa nywele. Lakini ukiongelea story ambayo ilitrend siku chache zilizopita katika upande wa Instagram ni kuhusiana na msanii kutokea kwenye kundi la Navy Kenzo Aika, ambaye staili yake ya nywele ilichukua gumzo sana kwenye mtandao wa Instagram, ambapo maswali yalikuwa ni mengi sana, mashabiki na kaona kuanza kusema kuwa je, kutokana na hiyo style ambayo ameiweka kichwani inaweza ikawa ina uzito kwa sababu tu ya ule muonekano ambao ulikuwa umezungushwa kwenye kichwa chake. Na maswali mengi pia yalikuwepo kuhusiana na yeye binafsi, ni kwamba anaweza akatembea na style hiyo kichwani. Lakini nikukumbushe tu kwamba sio Aika peke yake ambaye ameonekana kuwa na style hiyo ya kitofauti kwenye upande wa nywele, lakini kuna watu wengine zaidi duniani walishawahi kuwa na style kama hiyo. So haikuwa mbaya, AyoTV ikamnasa Aika na tukamuuliza kuhusiana na muonekano huo ambao umezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Vipi kuhusiana na muonekano huo, anaweza akatoka nao? Na je, alikuwa ana feel vipi baada ya kuwekewa kitu kama hicho kichwani kwake? Je, kilikuwa ni kizito? Huyu hapa Aika kwenye exclusive interview na AyoTV.
Ile style ilikuwa ni kwa ajili tu ya photoshoot kwa ajili ya dada Rehema, ilikuwa ni Rehema hairbook kwa ajili alikuwa anaonyesha creativity ya nywele zake, jinsi anaweza kufanya uwezo wake wa kufanya nywele, anaitwa dada Rehema Samo. Kwa hiyo yeah, sikulala nayo jamani, na sio nzito.
Ili trend sana. Ina cost kama shilingi ngapi kuwa vile?
Well, ile ni project yake, mimi nimelipwa kufanya ile kitu, kwa hiyo I don't know much about the cost. Ila my hairstylist kwenye kitu kama kile anaweza akakufanyia labda kwa 50,000 kufanya kazi yako na kwenda, yani kufanya kitu unachotaka.
Ukumuuliza.
Yeah, kwa yeye kwa kazi zake kama zile 50,000, 70 mpaka laki na kitu, just kufanya kitu special ili uende ukafanye event au show au video.
Tofauti na photoshoot, unaweza siku moja tukakuona umetembea vile.
Why not? It's a beautiful thing. Kama Watanzania walipenda ili break record ikaipewa majina ya uyoga, ungo, whatever. That means inaleta attention. Nikitembea barabarani magari yote yatanipisha.
Kwa hiyo tutegemee sasa Aika atakuja na style ya uyoga.
Actually sasa hivi nimembook special kwa ajili ya photoshoot yangu. Nataka nifanye naye vitu special. Okay, nimemtumia kwenye video ya Fela kwa ajili ya mamodels. Mimi sikumtumia kwenye issue zangu. Lakini nataka sasa hivi nifanye naye kazi.
Okay, and that was Aika ameelezea kuhusiana na muonekano huu ambao ulizua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Lakini ilikuwa mtu wa kwanza tu kupata stories kama hizi, usiache tu kukaa karibia na social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. Lakini usiache kutembelea website yetu ya Millard Ayo na pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo. This is AyoTV Entertainment and of course I go by the name Binah Kasembo.
Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.